Wananchi kijiji cha Nanjegeja kilichopo kata ya Liwale B wilayani Liwale mkoani Lindi wameiomba serikali kuchukua hatua za haraka na mikakati madhubuti ya kuwadhibiti wanyama waharibifu ikiwemo tembo wanaozidi kusumbua wananchi hao kwa kufanya uharibifu wa nyumba na kula mazao yao. HTV ilifika katika kijiji hiko na kukutana na baadhi ya wananchi ambao wengi wao ni wahanga wakubwa. Wameeleza namna ambavyo wanyama hao wanavyozidi kudidimiza maendeleo ya kijiji hicho na kuhatarisha maisha yao.
Saidi Kasum Peleu, mwenyeji wa Nanjegeja. Tunateseka sana kuhusu ndovu, na sio siri, ndovu wanatutesa tena, hawana muda wa kufika, hata mchana usiku wao wanafika. Kwa hiyo tunayumba wote wa kijiji hiki cha Nanjegeja. Mazao tunayopanda wao wanachukua, wanakanyaga kanyaga, kama kuna mazao mengine awali, lakini wanaweza wakakanyaga. Kuna mazao ambao wanakula na wanavyokula waweze kubakisha kitu chochote kile, mpaka wananchi wengine wanahama kutoka mashambani kwenda kijijini. Hawana muda wa hata mchana wanaingia tena, hata usiku ndio inazidi. Tunaweza tukaweka moto, hawajali kelele, hawajali, wao ni wanavamia. Kwa mimi naona tunatoa taarifa, ndio kama tunavyotoa taarifa, majibu yenyewe asilimia inakuwa hamna tena. Tunaweza tukatoa taarifa kama miaka kama mwaka kama wanaweza kula ndovu, afu baadaye fidia yenyewe tunaweza tukapata baada ya miaka miwili, miaka mitatu. Kwa hiyo tunaona kama haisaidii tu, mateso ndio yale yale.
Naitwa Zuberi Omari Makwanda, mkazi wa Nanjegeja. Changamoto ya ndovu kikweli ni kubwa. Kwanza, usakaji wetu hauhitaji utaalamu, tunatumia tu akili yetu ya kuzaliwa nayo, na ndio maana hata maafa yake yanakuwa makubwa sana. Utasikia ndovu ameua, ndovu ameezua mabanda. Ina maana sisi tulioko hapa kwanza hatujui kama wapo wataalamu wanaotoa mafunzo ya ndovu. Tukirudi kwenye fidia, swala la fidia linavyojadiliwa na anavyokuja kulipata mwasilika ni vitu viwili tofauti. Fidia kimfano, mtu amepigwa eka 5 za korosho unazizungumzia, unakuja kuambiwa tunakupa 500,000 au 150,000. Kwenye uendeshaji hiyo pesa ni ndogo, ni ndogo, ni ndogo. Lakini sisi hatukuitaka fidia, fidia wanatuandalia wao. Kama wangekuwa wamepanga taratibu, sababu hata mimi nyumbani nafuga kuku, nikiona hawa kuku sasa wanaenda kunishinda, lazima nifanye taratibu. Kama sio kuua, kama sio kuvuna, yani kama ninachinjisha au natafuta mteja, mfugo wangu mimi nauza kuku 50, watabakia kuku 60. Lakini kwa mfugo tulioletewa sasa, ina maana bado unaendelea kuleta shuruba tu, mfugo ni mwingi mwingi, na sio ndovu tu, wanyama waharibifu sasa wameshakuwa wengi. Kuna ndovu wanatisha utishaji wake, kuna nguruwe wanatisha utishaji wake, kuna simba. Huku kwetu tushamiliki vifo mpaka kufikia saizi watu wanafika kama watatu hivi, ni vifo vya ndovu. Kwenye kusaka sisi hatusaki kiutaalamu, tunasaka kupambana tunusuru mazao yetu. Na ndovu hawachagui muda gani wafike. Ina maana juzi kuamkia jana, mimi natoka kijijini mkutana nao hapo mlipopita kuna miembe miembe, kuna mindimu mindimu. Ina maana tayari washatutarget, wanataka wakatize, na sisi ndo tunatoka kijijini. Tunafika pale wale ndovu, mwenzangu wa mbele ashituke kuwaona, yakawa anakimbia. Sasa mimi sikushitukia, nilivyoona nikafikiria kama nguruwe hivi wanatembea. Ndio alienda kumwasili yule mzee pale, mzee Nkundula. Waliziokota korosho, hajadondoa korosho zile zote wamezipiga.
Mimi jina langu naitwa Aisha Mshamu Mtawiaga. Mimi nalalamika na ndovu kwa jinsi wamekula, lakini ulaji wa leo wametamani kuniua. Nyumbangu wamebomoa, mikorosho wamekula, ndizi wamechimbua. Kwa hiyo mimi hali hii nitaenda kwenye kibarua, nitalima, nitaweza? Nitaenda kulimisha, nitaweza? Nimelia hata leo kutoka unavyoniona hapa sijakula. Unapone ndani ndani wanaingia, wewe unaponaje? Mimi mzee, mwana wangu mzee atajenga nyumba karibuni, tutaiona wapi? Nguvu zenyewe zimeisha. Ndovu hanaingia mpaka upenuni. Leo nimeenda saa 12 ya asubuhi na wakuta wanavuka. Nirudi niingie ndani ndani kwenye kimong'onyo humu kulikuwa na ua, wamemong'onyelana hiyo ua, matita wametupa huko. Kwa hiyo mimi nalalamika, jamani, umri huu mimi nitafanyaje? Nitaenda kulima kibarua? Nitaenda tena kuanza shamba lipe wapi? Hali kama hii. Mimi nalalamika hilo tu. Kwa kweli mimi nimeumia leo.
Ambacho kinaumiza sana Kwa upande wa serikali, ni kitu gani ambacho kingeweza kutusaidia sisi kama wakulima? Kwa sababu ukilima chakula cha mtama wao wanafagia, ukilima mahindi wanafagia, wakija korosho nako vile vile wanavuna zote korosho. Ukijaribu kujitetea kwa mwenyekiti hana la majibu, na yeye anasema kwamba pigeni picha. Ni kweli tunafanya utaratibu wa kupiga picha, lakini je, picha hizi ukizipeleka zina muda gani ambao kwamba labda pengine ngekuletea matumaini? Tukirudi nyuma zaidi ya hilo, tukiambatanisha hawa wafugaji, kwa sababu serikali sinafuga mifugo, lakini kuna wafugaji wa kawaida wale wanaofuga ng'ombe. Serikali inatoa amri kali kwa mfugaji wa ng'ombe, akila mazao ya mkulima papo kwa papo inalipwa fidia siku ile ile, kama ni 300,000 3, 4, 4. Lakini serikalini huku ukenda ukipiga picha labda miaka 5 6 unapewa sijui shilingi 200,000. Kwa mfano mimi hii ni mara ya ngapi? Mwaka 2002 ililiwa shamba, 2003 ililiwa shamba, hii na 4 ndio kama unavyo, kila baada ya siku 3 wanaingia shambani. Lakini hakuna tunachokijua, labda pengine serikali ingeweza kutusaidia. Kweli hali ni ngumu. Si hivyo tu sasa, ukirudi kwenye maisha yako, ubora wa shamba, si unalinda shamba, mtu unachojivunia nyumba. Wewe ukikaa ndani ya nyumba, nyumba anavunja, pengine hata wewe mwenyewe ukibaki pale usalama unakuwa ni mdogo. Basi akisikia ndovu anagumia tu kule ndovu hiyo, watu wanalala pembeni, wanarudi kijijini. Wakishatoka tu basi shamba lipo huru ndani mwa nani? Ndovu. Unapofika asubuhi amefagia shamba zima.
Kwa kweli changamoto ya tembo ni kubwa kupita kiasi, kiasi kwamba wanaharibu mikorosho, wanakula korosho pia hapa wanavunja na mikorosho yenyewe. Kwa hiyo tatizo hili kwetu sisi ni changamoto kubwa sana. Wananchi wameathiriwa kiasi cha kutosha, kiasi kwamba hatujui hata hatima yake. Lakini vile vile tunajaribu kuwasiliana na kamati ya mali ya asili wilaya, wanawahi kutuletea gemu. Kwa mara ya mwisho amekuja mwezi wa 10, na hata hivyo bado changamoto inaendelea, kwa sababu wao wanafanya kazi ya kufukuza tu tembo, na tembo inamaanisha anafukuzwa mchana na usiku anakuja tena. Kwa hiyo yani inakuwa hakuna kazi tunayoifanya. Kwa hiyo changamoto ya tembo ni kubwa kupita kiasi. Tembo kwa Nanjegeja sasa hivi inachukua kama miaka 4, takriban miaka 4, miaka miwili iliyopita hiyo, kabla ya miaka hii 4 inamaanisha walikuwepo, lakini sisi hawakuwa wanatuathiri sana, tulikuwa tunasikia tu kwa wenzetu. Lakini hii miaka 4 sisi si kifuku muda wa mazao ya chakula na wala si kiangazi kama sasa hivi wakati wa mazao ya mikorosho. Hali ni mbaya sana. Hiyo miaka 4 hatupumziki. Kwanza wanabomoa nyumba, pili wanavunja mikorosho, tatu amani hamna. Inamaanisha tembo kila muda tunakuwa na mashaka tu. Hali ni mbaya sana, wanavunja mikorosho kupita kiasi, na nyumba zaidi ya 15 sijui 20 zinafika zimebomolewa za mashambani huko.
Kijiji cha Nanjegeja ni moja kati ya vijiji 64 wilayani Liwale vinavyokabiliwa na wanyama waharibifu ikiwemo tembo, ambao kwa sasa wamekuwa gumzo kubwa na kilio cha wakulima kila kukicha wilayani hapo, ambapo kwa sasa wanasababisha maafa makubwa ikiwemo kuondoa maisha ya watu. Mohamed Mtesa ni mwenyekiti wa halmashauri hiyo, amekiri uwepo wa janga hilo na kueleza jitihada mbalimbali zinazochukuliwa ili kuwadhibiti wanyama hao.
Kwa wilaya ya Liwale ina jumla ya vijiji 76, lakini kati ya vijiji 76, vijiji 64 vinakabiliwa na changamoto ya wanyama wakali na waharibifu wa mazao hasa tembo. Na kumekuwa na changamoto nyingi za wananchi kuvamiwa na tembo, baadhi wameuawa na baadhi mazao yao yamekuwa yakiliwa. Na kwa mwaka huu jumla ya wananchi kadhaa wamepoteza maisha kutokana na sababu hiyo ya tembo. Na hii ni kwa kipindi kifupi cha kuanzia mwezi wa 8 mpaka wakati huu. Na vifo vimekuwa vikitokea, na sisi kama viongozi tumefika kwa ajili ya kuwafariji wananchi.
Lakini tatizo ni kubwa. Kimsingi matatizo haya yanapotokea, kwanza sisi kama halmashauri kwa upande wetu tuna upungufu wa askari wa wanyamapori. Tunao kama watano sita tu kwa wilaya mzima. Na wilaya yetu kama nilivyosema ina vijiji 76 na ina kata 20. Kwa hiyo muda wote kufika na kukabiliana na changamoto imekuwa vigumu. Tunalazimika sasa kushirikiana na watu wa TAWA, wenzetu wa Selous, lakini pia na watu wa TANAPA kufika kwenye maeneo hayo ili kwenda kufukuza tembo. Lakini pamoja na jitihada hizo bado wimbi la tembo limekuwa kubwa na linaendelea kuathiri wananchi wetu. Sasa kama halmashauri tumeomba kibali serikalini cha kuajiri askari wa wanyamapori. Kwa mwaka huu tumeruhusiwa, tumpata kibali cha kuajiri askari 6. Lakini kama ambavyo mnafahamu kwamba watu wa wizara wakishaajiri askari wao sasa watatuletea. Kwa hiyo tunatarajia muda wote kuanzia sasa serikali itatuongezea askari ambao tutakwenda kukabiliana na tembo. Lakini pia tushukuru tuna shirika la GIZ wameripoti wilayani Liwale na wao wamekuja kutusaidia kutupa elimu na mbinu za kukabiliana na wanyama tembo. Watafanya hiyo kwenye vijiji 13 ambavyo vyenyewe vinaonekana ni sugu kwa tembo. Lakini kwenye vijiji hivi tayari tumeshachagua wananchi 12 watakao kwenda kupewa mafunzo ya namna gani ya kuja kukabiliana na tembo kwenye vijiji vyao. Lakini tunaamini hawa watakuwa msaada wa kutoa elimu kwa wananchi wengine wa vijiji jirani vinavyowazunguka, lakini hata maeneo mengine pale watapokuwa wanahitaji kufanya hivyo. Kwa hiyo mikakati yetu na mipango yetu ni hiyo kwa kipindi hiki. Lakini nataka niseme kwa ujumla tatizo ni kubwa, linahitaji msaada mkubwa sana. Tunashukuru alipofika Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan alielezwa changamoto hii na yeye alichukua kama ajenda ya kitaifa. Kwa hiyo tunaendelea kusikiliza wenzetu, kwa sababu Mheshimiwa Rais ameshasema anaichukua kama ajenda ya kitaifa na alishatuma timu ya kuja tayari kuangalia ukubwa wa tatizo na wamefanya hiyo kazi, wamerudi. Kwa hiyo tunasubiria kitu gani sasa kama taifa litaamua kuhusiana na changamoto hii kubwa ya wanyama tembo ambayo inatukabili kwenye wilaya yetu ya Liwale. Na inatukabili kama ambavyo inafahamika kwamba wilaya ya Liwale eneo kubwa limezungukwa na misitu ya hifadhi. Tuna misitu ya hifadhi ya Selous, tuna misitu ya hifadhi ya TANAPA, lakini tuna misitu ya hifadhi ya za vijiji, kuna misitu ya Ngai na tuna msitu wa hifadhi wa taifa wa Nyela Kipelele. Hiyo yote ni misitu ambayo inatuzunguka sisi wananchi wa wilaya ya Liwale. Kutokana na mazingira hayo, tembo wamekuwa wakitusumbua. Lakini kuna sababu nyingine ambayo inaweza ikapelekea kwamba mifugo sasa imekuwa mingi na wafugaji wamevamia kwenye maeneo ya misitu kule, na tembo huwa hapendi kuchanganyika na wanyama hawa tunaowafuga, hasa ng'ombe. Kutokana na changamoto hiyo, ng'ombe, tembo sasa wamehama misituni, wanakaribia karibu na nyumba za wananchi. Kwa hiyo uharibifu umekuwa mkubwa kwa kiwango hicho. Sasa kama ambavyo nimesema mwanzo, tuendelee kufanya subira, tusikilize ile timu iliyokuja baada ya kurudisha majibu kwa Mheshimiwa Rais watasema nini, lakini pia wananchi wetu waendelee kutuamini sisi kama halmashauri kwamba jitihada tunazifanya za kukabiliana na tembo na wenyewe wanaona, ingawa kwa namna moja ama nyingine hawaridhishwi, kwa sababu wao walikuwa wanatamani kila tembo anayeingia shambani basi auawe.
Akizungumza kwenye sherehe ya mahafali ya kuhitimu kidato cha 4 shule ya sekondari Liwale, mkuu wa wilaya hiyo Goodluck Mlinga amewaambia wananchi kuwa kwa sasa wamepata ridhaa ya kuwaondoa tembo wote wanaosumbua wakulima.
Zipo changamoto nyingi mtaani kwetu, tembo wakiwa wanaongoza. Tembo imekuwa changamoto kweli. Vijiji 64 vina changamoto ya tembo. Mheshimiwa Rais alikuja, tulimwambia, Akasema haiwezekani, serikali ina wajibu wa kuwalinda wananchi wake. Tembo ni mnyama bora, lakini hawezi kuwa bora mbele ya wananchi wetu. Sasa basi tumepata ridhaa wale tembo vihelehele. Kuna matembo ukienda kwenye mashamba yetu anakula mabibo, akishalewa mabibo yeye ndo anakuwa mlinzi wa shamba dhidi ya mwenye shamba. Tumesema haiwezekani. Sawa jamani? Tulianza Mahonga, tulimshusha mmoja. Tumekuja Mtawango tukamshusha mmoja. Kwa wale tembo vielele tutaendelea kuwashusha. Sawa jamani? Mmenielewa maana ya kushusha? Hivyo hivyo.